Nilichokiona kwenye mahusiano, asilimia 99 wanaume wana mwanamke zaidi ya mmoja, kuliko kupata mwanaume ambaye yuko randomly. It's better upate mwanaume mwenye mtu wake ambaye anamheshimu, afu na wewe akakuheshimu, akakutreat kama anavyomtreat mwanamke wake. Ah, mimi nakaa ndugu yangu, mwanaume wa peke yangu namtoa wapi? We mwenyewe hapo huko haiwezekani ukawa tu kwamba eti sasa
Wewe unaamini kwamba huwezi kupata mwanaume wa peke yako?
atapatikana, lakini nikiwa kwenye hayo mahusiano atatafutwa tu yani hata kama mimi nikiwa wa kwanza
Inawezekana ukawa wa kwanza, lakini akatafuta wa pembeni.
atatafuta tu, hata kama ni baada ya mwaka. I'm telling you. Yani mimi nimeanzisha mahusiano saizi top top, mimi ndo main. Lazima kutakuwa atakuwa na tu vitu nje, atakuzalia mtoto nje, anaweza akafanya chochote nje. Yes. Kwa hiyo sasa ni bora ujue kuliko kutokujua ukawa na mtu.